Katika taarifa yetu nyingine, jamii haswa kina mama wametakiwa kuchangamkia suala la upangaji uzazi ili wawe na idadi ya watoto ambao wataweza kukidhi mahitaji yao ya elimu, lishe bora na mavazi, kando na kuwawezesha ama kuwezesha serikali kuwa na uwezo wa kupangia vyema wananchi wake. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, na picha taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega.
Kulingana na Jane Macharia, mkurugenzi katika Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo, yani NCPB, baada ya kuandaa kikao na washikadau tofauti mjini Kakamega na kuelimisha kuhusu sera mpya ya idadi ya watu na maendeleo, anasema changamoto zinazoshuhudiwa kwa sasa zinaweza dhibitiwa tu iwapo kutakuwa na mpango bora.
When women are not able to plan for the number of children they want to have, if they are not able to space on the number of children they want to have, that is where now the problem comes in, because we are realizing that there is high maternal mortality when births are not spaced appropriately, when women have too many children because they are not well prepared to give birth if the births are occurring very close to each other.
Mkurugenzi huyo amesema kuwa sera hiyo mpya pia inaangazia Wakenya wote wakiwemo vijana na jinsi ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya anashughulikiwa matakwa yake pamoja na kukabili changamoto zinazowakumba.
The focus of this policy is human development, how we can be able to develop our people, how we can be able to address the various issues that are facing the young people. And we talk about the youth bulge. The country has very many young people. And as a country, we are looking how can we be able to harness the demographic dividend of these young people, because young people has a lot of potential, and this policy have addressed about gaining or harnessing that demographic dividend from the young people. We want to tap their potential. We want to tap into the innovation they have, and we want to also link them to these middle level colleges like you have seen. The TVETs, the government have strengthened the TVETs because it's also a pathway that the young people can be able to join so that they can be able to earn their livelihoods.
Kauka ya hayo, sera hiyo pia inaangazia masuala ya dhulma za kijinsia ambazo zinaweza kupelekea hali ya unyanyapaa inayotokana na utendakazi hafifu kwa wanandoa, miongoni mwa mengine, ambako sera hiyo iliyozinduliwa hivi majuzi inapania kuelekeza ukuaji wa watu pamoja na maendeleo kwa miaka 10 ijayo nchini.
The population policy has also addressed the issues of stigma, especially in terms of infertility. The issue of infertility has not, the data on infertility has not been well addressed, and this is associated also to stigma. A lot of people are stigmatized due to issues of infertility and other issues. So the policy has addressed the issue of stigma concerns so that it can reach out to larger population.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.